Wapenzi watazamaji ya chaneli yetu ya Upendo wa Kweli, siku ya leo kuna kitu muhimu sana ambacho unaweza ukajifunza kinachoweza kusaidia hasa katika swala la watu wanaojifunza mahusiano, kujua kwamba kuna hatua za kuchukua katika kila kipindi unachopitia changamoto. Mfano tunaweza kusema kwamba mapenzi ni kama gari. Kuna wakati ambapo linapata changamoto inahitaji matengenezo, kuna wakati wa kurekebisha, kuna wakati wa kuweka mafuta, kuna wakati kuna changamoto zinazotokea ambazo kabisa sio makosa yako, mfano kama ajali nyingine. Kwa hiyo ujue unapopitia kipindi kigumu katika mahusiano yako, sio kwamba kuna kosa kubwa umefanya ambayo inaweza imepelekea hiyo tatizo. Na kujilaumu mara nyingi huwa kunaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo kama unahitaji kusolve ndoa yako ama mahusiano yako ambayo unaonekana yanaelekea ambako sio sahihi, jambo la muhimu la kwanza kuzingatia ni kwamba unahitaji kuacha kujilaumu na kuangalia namna gani ya kutatua tatizo. Lakini pia tafuta kuweka zaidi kuliko kutoa. Toa kile unachoweza kutoa, lakini pia kitu kingine cha kuzingatia unapohitaji kuyaboresha au kuyaamsha mahusiano yako ambayo yanaelekea ambako siko, unaweza kuamua kumwomba Mungu. Ni jambo la kwanza hili, japo nimelitaja kama la tatu, lakini la kwanza kufanya kuomba Mungu kwamba aongoze katika safari ulionayo ambayo imejaa changamoto nyingi. Jambo hilo linaweza kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kusoma maandiko matakatifu ambayo unayaamini, lakini pia katika kutumaini katika nguvu ya Mungu kusolve tatizo unalopitia. Kitu kingine, epuka sana kukimbilia ushauri wa watu wengine kwenye tatizo lako hasa wanaokufahamu binafsi. Kwa nini nasema hivi? Na nasema hivi kwa sababu kuna mtu anaweza kupatia ushauri ambao wakati mwingine unaweza kukupeleka katika hali ambayo hukuitarajia kabisa. Yakupelekea katika mazingira ambayo hukuyapenda yaweze kutokea. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kushauri lakini hakutakii mema, japo anaweza akawa anakuchekea. Kwa hiyo epuka sana ushauri zaidi, zingatia wewe na kile unachokifahamu, lakini ukilenga zaidi katika kuokoa kuliko katika kuangamiza. Na mahusiano wakati mwingine yanayumba kwa sababu hatuna maarifa. Kwa hiyo jitahidi kupata taarifa zinazosaidia kusolve tatizo ulilonalo zaidi. Mfano hakuna uaminifu, mfano mwenzako ana changamoto fulani, au mfano mwenzako ni mchoyo, au mfano unajua mapungufu yako mengi au kutokujali au sio mbunifu. Unaona, tafuta taarifa sahihi na maarifa sahihi yatakayo kusaidia wewe kujenga namna gani ya kusolve tatizo. Hilo ni jambo la kuangalia namna gani ya kusolve tatizo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana unapokuwa unahitaji kuboresha mahusiano yanayoangamia ama kuyainua ama kuyaelekeza katika upande unaohitaji zaidi, zingatia zaidi kubadilika wewe kuliko kumbadilisha mtu mwingine, kwa sababu unapofocus au unapoangalia zaidi kwenye kumbadilisha, kwa sababu yule anayebadilika ni uamuzi wake kubadilika na sio kwako. Kwa ili umbadilishe mtu inahitaji kubadilika wewe, kwa sababu ata respond either in a positive way au katika negative. Kwa unahitaji kubadilika wewe, kuangalia kitu gani cha kubadilika, kwa sababu kama umezingatia sana alafu na kama kila saa anakuumiza, chukua hatua, rudi nyuma kidogo, alafu kama unafanya lakini kama unatazama, ili usibebe maumivu, kwa sababu kama mtu kila saa unapopiga simu apokee, unapopiga simu apokee, hayuko serious. Kwa nini unaendelea kupiga kwa pace kwa mwendelezo ule ule? Wakati mwingine unahitaji angalau kuwa na ample time ya wewe mwenyewe, kwa sababu huenda ndiyo mfumo wake wa maisha, ya kwamba sio mtu wa simu sana. Kama kila nikimpigia simu apokee, atumi message na nini, hiyo kitu inakukera na unahitaji kuibadilisha. Lakini cha kukwambia ni hivi, ukimlazimisha akupigie simu au test kila saa, hutatatua tatizo. La muhimu, kwa nini apigi simu kila saa? Ni kwa sababu hakupendi? Maybe not. Ni kwa sababu ya nature yake, asili yake, kazi, mazingira. Kwa na wewe take time kufanya kila ambacho wakati akupigia anafanya nini, maana yuko busy. Kwa busy, set muda, punguza pigo za kila wakati, uangalie je, analalamika kama umepunguza ama anachukulia poa. Wakati huo ukiwa mtazamaji wa kile kinachotokea. Asante kwa kutazama, na nikuombe ikiwa una swali unaweza ukaandika kwenye comment, lakini pia unaweza maybe next time naweza nikatoa mawasiliano ambayo kuwasiliana nayo kama ikiwa una swali na changamoto yoyote. Lakini jambo la muhimu ni kumwomba Mungu. Kwa hiyo zingatia kwamba changamoto kutokea sio ajali, sio kosa lako, ni sehemu ya maisha. Ni mabonde na milima yanafanya mwendo unakuwa mzuri. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hilo. Na kutakia siku njema. Subscribe.